Leo nataka nikuambie kitu hichi kwamba kwenye maisha yako na yale mambo unayoyapitia kwa sasa yasije yakawa ni kifungo cha maisha yako. Ni kweli kwa sasa ukipiga picha kubwa kwenye maisha yako unaona kila milango imefungwa, unaona mambo mazuri hayatokei kwenye maisha yako, unaona mahusiano mazuri hayatokei kwako. Wewe umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unasalitiwa, kila wakati unatumiwa na kuachwa, kila wakati umekuwa ni mtu ambaye unateseka, na wakati ukiangalia wenzako wao ndo wanapata privilege kwenye maisha yao ya mahusiano. Sasa leo nataka ukumbuke haya mambo matatu. Ukiyakumbuka, chochote unachokipitia leo kitageuka ni faida, kitageuka ni thamani, na kitakutengeneza uwe ni mtu bora wa thamani kuwahi kutokea duniani. Ni kweli umejuta, umeteseka, umelia na umehangaika kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambie kwamba leo ni siku yako ya kuondokana na kila maumivu yoyote ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Leo ni siku yako ya kuondokana na watu ambao wamekuwa wakiwa vikwazo kwenye maisha yako. Sikiliza haya mambo matatu, ukiyafanyia kazi leo, nataka nikwambie kwamba maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilika na mahusiano yako yatabadilika. Kitu cha kwanza, lazima ujue kwamba na uwe wazi kwamba na uamini kwamba Mungu anajua unachokihitaji na wakati ukikihitaji. Inawezekana wewe upo unapambana kwamba nipate mchumba na unatumia nguvu zako mwenyewe. Sasa lakini kumbe Mungu anajua unachokihitaji, ila kwa sababu hujamshirikisha basi ameamua akae pembeni akuangalie, je, utapata au kila siku utakuwa unaangukia kwenye mikono ya tapeli wa mapenzi. Kwa hiyo leo ukianza kumshirikisha Mungu na kumtanguliza na kumpa nafasi kubwa kwenye maisha, ina maana ataweza kukubadilisha na atakufundisha, na hakika utapata mchumba, utapata mpenzi, na yule ambaye uko naye basi atambadilisha ili aanze kutambua na kuiona thamani yako. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba sio kuhusu jinsi unavyopigwa, ni jinsi ulivyoweza kupigwa na kuendelea kusonga mbele. Nataka nikwambie kwamba inawezekana baada ya kupigwa, kuumizwa, kusalitiwa, kuonewa, kutendewa unyama na mpenzi wako, inawezekana ni mtu ambaye sasa unahisi sasa maisha yako hayana mwelekeo, unahisi kuchoka, kukata tamaa, muda mwingine kujiua, muda mwingine kuona wewe si wa thamani hata kidogo. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi ni hayo yametokea mara ngapi, ila ushindi wako uko pale tu unapoweza kuamini kwamba hata kama umepigwa, hata kama umenyanyaswa, hata kama umesalitiwa, lakini ushindi uko nyuma ya yale maumivu. Mchumba sahihi yupo nyuma ya yale maumivu. Mtu sahihi kwenye maisha yuko nyuma ya yale maumivu. Afya yako iko nyuma ya yale maumivu. Kutokata tamaa kwako kuko nyuma ya yale maumivu. Ushindi, kibali na mvuto wako uko nyuma ya yale maumivu. Leo amua kutokubali maumivu unayoyapitia kwa sasa yawe ni kikwazo chako wewe kuzidi kusonga mbele. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba upendo siku zote hapa duniani ni lugha ya ulimwenguni kote, na kila mtu hufaidika kwa kujifunza kuzungumza hiyo lugha kwa uhuru. Nikiwa na maana gani? Uhuru utakaotumia kwenye ishu ya upendo na mapenzi ndo uhuru utakaoupata kwenye maisha. Watu ambao hawako huru kwenye mahusiano ndo wanaoteseka sana. Uhuru unaoutaka ni kwamba usiwe ni king'ang'anizi. Uhuru unaoutaka ni kwamba usiwe ni mtu ambaye anabembeleza sana, anaomba msamaha pasipo haja. Usiwe ni mtu ambaye kwamba umemshikilia mpenzi wako unahisi wewe huwezi ukaishi bila yeye. Hapo hauzungumzi lugha ya upendo na hauko huru. Uhuru tunaohitaji ni ule kwamba una uwezo wa kuishi peke yako hata bila mpenzi wako. Akiwa mbali unaishi kwa amani, unamwamini mpenzi wako, hauna presha na yale mahusiano, hausumbuki hata kama mpenzi akikwambia mimi sikutaki. Nataka nikwambie kwamba dunia, furaha unaitengeneza mwenyewe, amani unaitengeneza mwenyewe. Uwepo wako wa kujikubali wewe, kujithamini wewe na kujitanguliza wewe na kuamua kubadilika kulingana na hatima ya maisha yako, hakika Hakuna chochote kitakachokutesa. Na leo ni siku yako ya kubadilika, hata kama umeumia kwa muda mrefu. Leo futa machozi, songa mbele, na hakika maisha yako yatafanikiwa sana. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.